Mtazamaji wa Timamu TV, hujafa hujaumbika ni kauli ambayo ilitolewa na wahenga, lakini mpaka hivi sasa bado inaendelea kutumika katika dunia yetu. Leo Timamu TV tumefika eneo la Kibamba, Kwembe, kukutana na moja ya wamama ambao wanapata shida katika dunia hii, nikimaanisha anakutana na matatizo makubwa sana. Mama huyu niko naye hapa na ataeleza mambo mengi ambayo anakabiliana nayo yeye kama mama, lakini pia yeye kama ni mama ambaye anaongoza familia ya watoto na mume na watu wengine ambao wanamzunguka. Mimi naitwa Emmanuel Mwaseba na hii ni Timamu TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, tunapatikana kama Timamu TV. Mama, habari yako?
Nzuri mwanangu.
Labda kwa majina yako unaitwa nani na Watanzania wangependa kukufahamu?
Mimi naitwa Beatrice Martin Kantimbo. Ni mama mwenye ndoa ya mume mmoja na watoto watatu, wajukuu wawili.
Mama, labda kwa historia kuhusiana na matatizo ya mguu wako, saizi Watanzania wanakutazama kwa jicho la pili, wanataka wafahamu nini hasa chanzo cha wewe kupata matatizo ya mguu.
Matatizo niliyapata nikiwa naishi Ubungo, wakati niko kwenye eneo langu la biashara, ndipo niliposikia kitu kimeniingia hapa kwa ghafla, lakini hakikuacha alama wala hakikuacha maumivu ya kuendelea. Na baadaye kikarudia tena mara ya pili, hatimaye kupelekwa hospitali. Kufika kule hakuonekana mguu na tatizo, bali nilionekana na homa kali. Nikatibiwa ndani ya mwezi mmoja, lakini baada ya kumaliza mwezi, siku niliyoruhusiwa kurudi nyumbani, ndipo mguu uliweza kuvimba kama vile tairi inayotia upepo. Madaktari pale wakashindwa, ikabidi wanipeleke Muhimbili. Muhimbili kwenda kuchekiwa, ikaonekana kwamba ni ugonjwa usiojulikana. Nikapelekwa Indumandali, ukashindikana. Hiyo ni mwaka 97. Kwa hiyo hiyo hali iliendelea, mguu uliendelea hivyo, ukaendelea kuvimba na kunivimbisha mwili. Kwa hiyo nikawa navimba mwili na mguu pamoja. Vikanisumbua kwa muda mrefu, nikawa ni mtu wa kitandani kuanzia mwaka 97 mpaka kufika mwaka 2012 ndipo nilipokuja kupata kulazwa tena Muhimbili mwaka 2007. Nililazwa Muhimbili, wakasema kwamba hakuna tiba zaidi ya kukatwa mguu. Nikamwomba Mungu, nikasema hapana. Nikasimama na msimamo kwamba Mungu anaweza kunitafutia daktari akanitibia. Nikawakatalia kukata mguu, wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nikawasiliana na ndugu, nikawaita, nikawaambia jamani, nasikia huko India watu wanatibiwa. Kwa hiyo tukafanya mpango, tukafanya mawasiliano na dokta mmoja ambaye yeye ndo aliyenifanyia operation ya kwanza. Alafu ndo akaniambia kwamba niende kule, akanitajia gharama, nikaja nikawaeleza hospitali, wakasema kwamba haiwezekani, sisi hatuwezi kuandikia, bali kwa sababu sisi tumeshaamua mguu ukatwe, hauna tiba. Nikawaeleza Watanzania, nikaita vyombo vya habari, wakanisaidia. Waliponisaidia, waliponitangaza, ndio hapo sasa wananchi wakaanza kuchanga michango ili kusudi nipelekwe India. Michango haikutosha, nikanazidi kuumia, mafunzo wanatoka, mguu hali mbaya sana. Kwa hiyo nilivyoona hali ile, ikabidi niende Ikulu mimi mwenyewe na watoto wangu. Tukafika mpaka Ikulu. Ikulu kabla sijaingia kwa rais, nikaingia kwa katibu. Katibu akanisaidia, akanipa kimemo, nikaenda Wizara ya Afya. Wizara ya Afya akanipa kimemo, nikaenda kwa madaktari. Madaktari wakaanza kushughulika na Wizara ya Afya wakishirikiana. Enzi hizo ilikuwa ni Rais Jakaya Kikwete. Wakanisaidia, wakanipeleka India. Kufika India nikatibiwa, nikakaa miezi miwili, nikarudi. Niliporudi nikaambiwa niende tena mwaka 2014. Nikaenda tena 2014 bila tatizo lolote. Wakasema unatakiwa urudi. Maana yake 2014 nikaenda ndio nikapatikana na magonjwa mengine kama hilo, ilibidi nitolewe mafuta, ilibidi utumbo ukatwe, na pia nilitolewa jia kwenye njia ya uzazi, kijiwe cha kikubwa tu. Kwa hiyo operation zote hizo wakasema nije nirudi nipumzike ili 2015 nirudi tena kwa matibabu, kwa sababu mguu huku chini kama unavyoona ulikuwa huku chini haujaathirika kwa kiasi hicho, na huku ndiko likofanyiwa ambako sasa hivi hakuniletea tatizo sana, lakini huku ambapo ilikuwa bado hawajanifanyia kwa sababu nimekaa muda mrefu bila hayo matibabu ambayo yalitakiwa kule. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya, kama unavyoona wanatoa harufu na wanaelekea kuoza. Lakini katika hali hii pia unaoiona ni kwamba nimetoka juzi tu hospitali, nilazwa Muhimbili miezi takriban miezi mitatu na nusu au minne, lakini bado hali iko hivi, inaendelea kuwa mbaya. Lakini sasa nilivyokuwa nikitaka kwenda kwa mara ya tatu, madaktari wakanizuia.
Wakasema kwamba haiwezekani kwa sababu rais wa sasa ametangaza rasmi kwamba wagonjwa wasipelekwe nje. Kwa kweli hali hiyo imenisikitisha sana, kwa sababu mimi ninachojua rais wetu ni rais anayetetea wanyonge. Mimi sina uwezo, watoto wangu hawana kazi, mume wangu alishastaafu kwa ajili ya kunisaidia mimi nyumbani. Ndugu amenisaidia, lakini mpaka sasa wameshachoka kiasi kwamba na kasa nyingine hata hela ya kula nakuwa sina. Hali inakuwa ni ngumu sana kimaisha. Lakini nisikitika sana kusikia kwamba rais tena anazuia watu tusiende kutibiwa. Sasa wakati mara kwanza walinikubalia, hali ikawa kidogo nzuri, nikaweza kusema niweze kutoka hata hapa nje. Lakini sasa hali hii inarudi tena kuwa mbaya. Sasa hivi siwezi kujikimu kwa chochote kile, inabidi watoto wanakaa tu wananiangalia, maana hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia. Majirani wamechoka, ndugu wamechoka, maana nilikuwa nimefikia hatua kwamba kila kitu ni hapo hapo kujisaidia na kila kitu. Kwa hiyo nashukuru serikali ilivyonisaidia mara kwanza, nikaa naishi kwa kuwa nategemea serikali yangu itanisaidia ili kusudi niweze kwenda tena kwa matibabu. Lakini tangu amekataa 2015, hali kama unavyoiona mwanangu, mguu unaoza, unanuka kama unavyoona. Lakini sasa nitafanyaje? Yani sina jinsi. Ndio maana nimeona kwamba nimeshukuru nyinyi mlivyokuja kunitembelea, na vyombo vingine vya habari walipita juzi kama kunitembelea, kunisalimia, wakaikuta hali iko hivi. Kwa hiyo nawaomba wanangu, naomba Watanzania, rais na viongozi wengine wote, Watanzania wote kwa ujumla, wanisaidie kunichangia chochote kile ili kusudi niweze kwenda hospitali, maana mimi mwenyewe sina uwezo wa chochote. Passport ninayo, lakini sasa hata hivyo bado natakiwa niwe na visa, niende na mtu wa kunisaidia, maana operation zangu zinakuwa ni kubwa. Lakini sasa hivyo vyote siwezi kufanya hata kitu kimoja, siwezi yani chochote. Hii hali sasa hivi ni ngumu. Saa nyingine unakuta hata hela ya kula sina, naishi hivyo hivyo tu, mara leo huyu kanisaidia 2000, huyu kanisaidia hivi, ndio maisha yangu ninavyoishi. Sasa hayo pote mbali, lakini kikubwa zaidi mimi ninachoangalia, hata nife na njaa, lakini nipelekwe hospitali nitibiwe huu mguu, nipelekwe India nikatibiwe, kwa sababu wao walivyonitibia mara ya kwanza wanajua walichokifanya mpaka nikapata unafuu huu. Niliambiwa kwamba hawawezi nikatwe mguu tena, wao watanitibiaje? Kwa hiyo naomba serikali na viongozi na Watanzania wanaoliona swala hili wanisaidie. Mimi kikubwa ninachokihitaji ni kurudishwa India ili kusudi nikamalizie matibabu, maana hali inazidi kuwa mbaya. Na kama itaendelea hivi, kwa kweli naenda nafikia mahali nakata tamaa, naona kama kifo cha kujilazimisha, kwa sababu madaktari wapo na uwezo wa kupelekwa India kwenda kutibiwa upo. Kama wananchi wanaweza kunisaidia kama walivyonisaidia, ama serikali inaweza kunisaidia. Sasa wakiniacha, maana yake ni kwamba ni kifo cha kulazimisha, kwa sababu mimi mwenyewe bado nina nguvu ya kuweza kufanya kitu chochote kile ili kusudi kujikimu maisha yangu.
Mama, labda rai yako sasa kwa serikali kibinafsi, kipekee. Tunafahamu mheshimiwa ni mtu wa watu, lakini pia kwa namna moja au nyingine anaweza ikamfikia hii video. Unamwambieje?
Mimi ninachomwambia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani kubwa kwamba yeye ni mtetezi wa wanyonge. Hata tulipomchagua ilikuwa ni lengo letu kubwa ni hilo, kwamba tutetee wanyonge. Naomba sana rais anitazame kwa macho ya huruma, anihurumie, anipe kibali ili kusudi niweze kwenda kumalizia hiyo tiba ambayo inanisumbua. Kwa kweli hali yangu ni mbaya sana. Na yeye kama yeye anavyosema kwamba ni serikali ya viwanda, mimi kichwani kwangu na viwanda vingi sana mwanangu, kwa sababu miaka nyuma nilikuwa najishughulisha. Lakini sasa hivi nitajishughulisha na nini? Hata nikiwa naweza kutengeneza kitu hapa ndani, lakini siwezi namna kwenda kupeleka kwenye masoko. Lakini yote inapelekea kwa sababu ya maumivu ya huu mguu. Kwa mfano mvua zikinyesha hivi ndio hata nje siwezi kutoka wanangu, napata shida. Kwa hiyo namuomba rais anitazame kwa macho ya huruma, anihurumie, afanye maarifa, niende tu India nikatibiwe ili nipone, niweze kufanya kazi zangu za ujenzi wa taifa.
Mama, labda kwa gharama ambazo amekupa hospitali za mara ya pili sasa za kwenda kutibiwa India ni takriban shilingi ngapi?
Hii sasa nikienda ni mara ya tatu, kwa hiyo nimefanya tu makisio, inaweza ikawa kwenye milioni 45 kulingana na huko nyuma nilivyokuwa nikienda kwa hela Tanzania.
Okay. Mama ameeleza takriban milioni 45 ambazo zinahitajika za yeye kumsafirisha aende India kwenda kupata matibabu. Je, labda kwa kipindi hichi toka uanze kusumbuliwa na mguu na hizi pilika pilika zako za huku na kule kutafuta msaada, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ninazokutana nazo, natakiwa niende kliniki kila mwezi mara moja, lakini sasa kutokana na umbali wa kutoka huku utakuta nashindwa, naweza nikakata miezi 6 7 sijawahi kwenda kliniki. Manake ni kliniki mpaka niwe na usafiri na mtu akunipeleka, nikodishe gari kutoka hapa mpaka Muhimbili, na nikifika Muhimbili bado dirishani unatakiwa ulipie pale ila kuingia kwa daktari, na ukitoka hapo tena kuna dawa utaandikiwa ununue, na mimi sina uwezo kwa sababu siwezi kufanya lolote. Natakiwa niwe na deto ya kusafisha mguu, niuroweke asubuhi, mchana na jioni mara 3 kwa siku. Lakini hiyo hela ya kununua deto pia saa nyingine unakuta unashindwa, ushaomba ndugu, washachoka, wanakusaidia, lakini sasa ndio nao wanachoka. Hata mimi mwenyewe pia ni binadamu, hali ngumu sasa kwa kila mtu. Sasa mtu kila siku akuletee hela kwa ajili ya matibabu, deto mara hivi, unakuta nashindwa, na nyamaza kimya, ndio matokeo yake mguu unaendelea kuoza. Lakini sina jinsi, si kwamba napenda, sina jinsi.
Labda mama, kwa familia yako sasa, toka kipindi ambacho umeanza au umepata matatizo, wako vipi na wewe?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Mume wangu zaidi, Mungu ambariki sana. Yupo karibu na mimi, yuko tayari saa nyingine hata kama naumwa, akishaona hali yangu nimebadilika, hali mbaya, anaweza kapata hata kibarua mahali akashindwa kwenda kwa ajili ya kuniangalia. Watoto wangu wako karibu sana, namshukuru Mungu. Sema tu Mungu ndio bado hajawabariki kuwapa kipato cha kuwa na uwezo wa fedha ya kuweza kufanya mambo haya. Lakini kwa jinsi ninavyoona wanavyoumia na ukaribu wao, wangeweza kunisafirisha bila kuomba hata msaada. Kwa maana wanatamani ningepona, kwa sababu wanajua mimi ni mama ambaye walikuwa wananitegemea sana. Nilishirikiana sana na mume wangu katika utafutaji. Tuliwalea katika maisha mazuri sana, hakuweza kupata shida aina yoyote kwa sababu nilikuwa najituma sana. Kwa hiyo wana maumivu makali sana kwa sababu hawana uwezo, lakini wanaumia. Naamini wanaumia kwa jinsi ambavyo naona ukaribu wao. Na pasipo mume wangu na watoto kuwa karibu, natumaini saizi ningekuwa nimekwisha kufa.